Kimataifa, beki wa kati wa kimataifa wa Ivory Coast aliyecheza kwenye mashindano ya AFCON 2015 Yaya Toure ametangaza kustaafu kucheza timu yake ya taifa ya Ivory Coast. Toure amesema mashindano ya AFCON 2015 yaliyoandaliwa nchini Equatorial Guinea ndio ilikuwa mara yake ya mwisho kuitumikia timu yake ya taifa ya Ivory Coast, kipindi hiki akiwa na umri wa miaka 33. Beki huyo wakati amesema amechukua maamuzi ambayo yamegusa sana moyo wake na hivyo kwa sasa anaona ni bora awapishe wengine waweze kucheza baada ya kucheza kwa kipindi cha miaka karibu 15. Toure hakusita kuweka bayana anaipenda sana timu yake, lakini pia anapenda kucheza mpira wa miguu na kwa sasa umefika wakati wa yeye kuacha kuichezea timu yake ya taifa. Wachezaji ambao amewataja kama warithi wake baada ya yeye kustaafu ni pamoja na Ousmane Vieira, Eric Bailly, Wilfried Kanoni na Kolo Toure. Hata hivyo, Yaya Toure ataendelea kukumbukwa kwa kushiriki michuano ya Kombe la Dunia kwa mara tatu akiwa na timu yake ya taifa ya Ivory Coast.